The Bantu, The Bantu.
Leo ni Furahi Day. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya kuburudika, ya ku let loose wazungu wanasema, ama
Enjoyment. Kwa harmonize siku yako.
kuharmonize.
Ifanye kuwa bora zaidi ilivyokuwa jana na juzi pia na majuzi yale.
Yeah.
Sasa Ijumaa waga tunakuwa tuko hivyo. Tutakuwa tuna wasanii hapa wa kuimba, wachekeshaji.
Yeah. Kwa maigizo.
I say, tumekuwa na a lot. Sasa leo tunarudi nyuma zaidi kwa watu ambao ni wahafidhina kama mimi kwenye muziki wa Bongo Flava, basi watamkumbuka huyu bwana kwa miaka ile. Though mpaka miaka hii bado ameng'ang'ana na vijana hawa kina Mario, bado yuko nao hawa hawa kina Zuchu tunaenda. Lakini miaka hii walikuwa wakipambana vikali sana kina MB Dogg na Latifa, Matonya akimlilia Violet naye pia akawa anamlilia Mario wake na vitu kama hivyo. Anaitwa PNC ambaye tuko naye leo, mabibi na mabwana. Bantuni. Ni aje bro?
Na tena nilishafika mpaka kwenu mimi, na tena nikatangaza leo nitakuwepo nanyi.
Yeah.
Bwana, najua long time watu wamemiss sana kuniona,
Yeah.
I say.
wamemiss kusikia ladha hizi. Kwa leo tuko na nyinyi live hapa hivi.
Yes, tunashukuru sana kwa uwepo wako.
Yeah, I say noma sana.
Na mimi nashukuru sana.
Yeah, na umetoa kionjo hiko na imani Wabantu watasema, ah, isee nakumbuka mbali.
Ni muda mrefu sana.
Niliwakumbusha mbali wa Kulungwa.
Yeah. Miaka ile ulikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanajua kulililia penzi. Yaani ukilalamikia penzi, PNC analalamikia penzi.
Sana.
Idea ya kuwa kwenye upande huu sana ulipatia wapi? Since unaanza muziki wako ama studio ulibadilishwa na producer kwamba bana, hebu lia sana huku bana, unayo hiyo vocal na tone ya kulilia?
Yeah.
Mimi mwanzo nilikuwa na rap. Nilikuwa na rap japo nilikuwa sijui kurap, ila ndio watu wengi sana wanaokuja kwenye kuimba, asilimia kubwa wanaanza kwenye kuchana chana na nini.
Ah. Mhm.
Ah.
Kwa hiyo na mimi nilianzia huko, nimeanza kuchana, kuchana, lakini mwisho wa siku kuna watu tu wakawa wananirekebisha, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi? Nikifanya, nikijaribu wanaona ninaweza zaidi. Kwa hiyo ikawa ni kitu kizuri zaidi na mimi nikaanza kukipenda. Kwa hiyo nikijaribu kuimba hata kama sijui, najaribu kukipenda tu, najikuta nakipenda tu hicho kitu, nafanya, nafanya. Nilikuwa napenda sana kusikiliza, nikaanza kupenda sana kusikiliza ngoma za kuimba imba. Sasa watu nilikuwa nawasikiliza sana kina Feruzi enzi hizo, kina Dully, kina Dully Sykes, Feruzi kipindi kile, afu na Kiuchifu, nilikuwa napenda kuwasikiliza watu hao.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa kuwasikiliza sikiliza hao, wakaja kutokea mtu mmoja nikamkubali sana, Blue. Blue nilivyokuja kumpenda sana nikajikuta sasa mazima nimezamia huko huko kwenye kuimba.
Okay.
Sasa acha niimbe tu, mbona napenda nyimbo za Blue, afu nilikuwa naziimba kiasi kwamba hata ingetokea kipindi hicho mashindano ya kuimba nahisi ningeshinda.
Mm.
Ah, na wenda pia ungechagua sana nyimbo za Mr.
Manake nilikuwa nazipatia na naenda nazo sawa sana.
Blue. Okay.
Kwa hiyo watu unaweza kufanya kitu cha mtu hivi, unaweza ukaandika hata wimbo wako.
Mm.
Kweli nikajikuta siku moja tu nimeweza kuandika wimbo wangu wa kwanza. Nakumbuka wimbo wa kwanza kabisa ile daftari langu naanza kuandika, ilikuwa ni mashairi niliyatumia kwenye wimbo wa Dogo Janja ule ya Moyoni.
Ah, nakuelewa.
Mashairi niliyotumia mule ndio mashairi yangu ya kwanza kabisa kuanza kujua kuandika nani nyimbo, kujifunza kuandika wimbo.
Okay.
Lakini ndio cha ajabu nimekuja kuyaimba kwenye collab niliyofanya na Dogo Janja na ikaiti.
Miaka mingi baadaye. Okay.
Mm.
Na kuingia studio na Blue ambaye ulikuwa unamuinspire miaka hiyo, ukaingia naye pia studio baadaye kufanya naye ngoma.
Yeah.
Weather ilikuwaje studio?
Blue kwanza nilikuwa ninapenda sana nikienda kwenye interview zangu nilikuwa napenda kuongea ukweli wangu kwamba napenda siku moja nifanye kazi na Mr. Blue, nifanye kazi na Kiuchifu au na kina Feruzi.
Mhm.
Kwa hiyo
Yeah.
Ambao ulikuwa unawasikiliza sana.
katika hayo machaguo yangu yale nikajikuta tu siku nimepata wazo baada ya kutengeneza idea ya Mbona.
Mm.
Nikawaza nimweke Kiuchifu hapa, inawezekana. Nimweke Blue, watu wengi sana wakawa wametoa comment bana, muweke Blue itakuwa vizuri humu. Nikasema sasa kimbembe kumpata, kwa sababu Blue hata kipindi kile yani ile kumpata ilikuwa mtu ana sifa zake fulani kwamba utamweza yule kuongea naye yule, lakini mimi nilivyokuja kuongea naye niliona ni tofauti sana, kwa sababu ilikuwa ni jambo simple sana.
Mtihani sana.
Kumbe wakati nampigia mimi kuongea naye, kumuelekeza kuwa na jambo langu nataka kufanya, Naye pia alikuwa tayari anazisikiaga interview zangu kuwa mimi na ndoto ya kufanya naye kazi. Najua nishakusikia sana una jambo na mimi, haina shida, wewe njoo nyumbani bwana.
Mm.
Nikawa nimeenda, njoo na hiyo beat, nikawa nimeenda nao, nikamsikilizisha pale. Basi akawa na freestyle tu pale, akafanya style mbili, akaniuliza vipi katikati ya hii na hii ipi unaiona itakuwa inafaa tufanye humu. Nikamwambia yoyote, tumeona zote ziko safi. Ndio akawa amechagua ya Mbona, tukapiga Mbona pale.
Okay.
Mm.
Na hatimaye ikawa jambo.
Kawa wimbo mzuri.
Ikahit
Ilifanya vizuri sana na ndio wimbo ulionitambulisha.
kabisa.
Yule mkaka mwenye mwanya aliimbaga Mbona.
Aise, umekuwa kwenye game muda mrefu sana.
Yeah, noma sana.
Mi natamani utueleze utofauti ambao unauona sasa hivi, 'cause naamini una project sasa hivi mpya ambayo umeitoa, lakini pia embu tupitishe hapo tathmini yako ya enzi zile wakati
Ndio.
Na enzi hizi.
unatoka na sasa hivi. Yeah.
Ndio. Enzi zile na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu kipindi sisi tunafanya kwanza kulikuwa hakuna vitu vingi sana. Ilikuwa tunategemea tu, yani ukitaka kutoa hata wimbo wako lazima utanyanyua mguu tu unaenda kuitafuta nani media iliko.
Ah, yes.
Unaenda kama ni CD unayo hapo unaenda kuipeleka mwenyewe. Lakini siku hizi mambo ya utandawazi yameingia. Kwa hiyo mtu una nani tu unaweza hauna tena haja ya kubeba CD kumpelekea sijui mtu, mnamalizana juu kwa juu.
Ukatuma hata kwa njia ya simu na nini. Yeah.
Ngoma zinafika juu kwa juu. Hakukuwa kuna mitandao kipindi kile, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi kuna ugumu kwa sisi sasa wengine ambao tulianza kipindi kile cha nyuma, kwa sababu hii style ambayo ipo sasa hivi sisi hatukuwa nao, huu mfumo ambao upo sasa hivi sisi hatukuwa nao.
Mm.
Sasa hivi watu wanafanya ma promotion yao zaidi kwenye mitandao, kwa sababu unaona mtu lazima uwe na namba kubwa saa nyingine hata kwenye platform nani nini zako, akaunti zako
Yeah.
Yeah.
za Instagram au TikTok huko au wapi.
Mm. Yeah.
Yaani uwe vizuri, uwe na watu wa mitandaoni wa kuchezesha. Kwa hiyo yani sasa hivi kiufupi game imetanuka na mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, tofauti na zamani.
Yeah.
Zamani kwanza hata wasanii walikuwa ni wachache sana, lakini sasa hivi kila nyumba ukipita kuna msanii.
Yeah.
Yeah, kila nyumba kuna msanii.
Na maybe labda inakupatia urahisi sasa hivi na mwenendo huo wa urahisi pia ambao umeuzungumza, ama sasa huu ndio umekuwa mgumu kwako wewe ambaye ulizoea ugumu ule wa zamani?
Mm. Yeah.
Kwa sisi ambao tulizoea yale mambo ya kitambo, kuna urahisi kidogo na kuna ugumu, kwa sababu sisi hatukuwa hatujaingia kwenye, hatukuwa kwenye huo uwenyeji wa mitandao sana. Watu ambao wanapush kazi zao kwa sasa hivi kwenye mitandao platform mbalimbali. Lakini kidogo kidogo na sisi tunaanza kujifunza kwenda nao sawa. Ni kama sasa hivi tumeshaachana na mashabiki zetu wale, bado tuko nao, ila tunao tu wale sawa wapo. Ila sasa hivi sasa sisi tunatafuta tena mashabiki wapya wa kwenye ulimwengu huu sasa. Hapo ndio kimbembe, kwa sababu
No.
Mm.
tunazaliwa upya.
Yeah. Na kuna mtu ambaye maybe hafahamu lolote kuhusu PNC,
Mm. Yeah.
Haelewi kabisa.
kwa takiwa uflow naye kwa njia mpya kabisa.
Mm.
Yaani uende nao vile, muziki umebadilika pia. Yaani lazima ukimbizane na wakati uliopo.
Okay. Nini ambacho kilitokea PNC? Nimekuwa nikisikia pia ulikuwa ukiongea kwenye baadhi ya interviews, lakini kwa mtu ambaye labda hajawahi kuziona interview hizo. Nini ambacho kilitokea baada ya mafanikio yale makubwa kwenye game yako, lakini kati kidogo kuna ukimya mrefu sana kabla ya hii coming back ambayo umekuja kuifanya tena hapa katikati?
Yeah. Mm.
What went wrong pale katikati kidogo?
Pale katikati kuna vitu vilikuwa vimeingiliana. Kwanza kabisa naweza nikasema ni mimi toka mwanzo wakati naanza kufanya sanaa yangu nilikuwa ninashikiliwa na watu ambao walikuwa wanasimamia kazi zangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mazoea ya kusema mimi naweza nikafanya mimi kama mimi ilikuwa sina. Kila kitu kilikuwa kinaendeshwa na watu ambao walikuwa wakisimamia kazi zangu. Mwanzo nilikuwa na GMC yule mamu
Mm.
Yeah.
ndio alisimamia kipindi kile anatoa Mbona Analia na Rudi nilifanya na Fid Q, nyimbo zile zote za mwanzo mwanzo zile ilikuwa ni chini ya GMC.
Yeah. Okay.
Baada ya hapo nilikuwa nimenyamaza kimya tena, nikaja nikampata mtu ambayo ni Ostaz Juma na Msoma, Mtanashati Entertainment, nikawa chini ya ile kundi.
Mm.
Nikawa nafanya naye kazi kidogo, aliniboost kwa sababu kuna kipindi pia nilikaa kimya sana baada ya kuwa
Toka kule.
hiyo lebo yangu nani ofisi yangu ya kwanza kufanya nayo kazi ilivyokuwa imesitisha. Nikawa niko chini ya Mtanashati na ndio nikawa napambana nao hivyo hivyo. Kidogo nilipata kuachia nikiwa Mtanashati, pata kuachia wimbo wa nani, wimbo wa Dogo Janja ya Moyoni, ndio tuliachia nani nikiwa chini ya Mtanashati.
Moyoni ya.
Nikaachia wimbo wangu unaitwa Binadamu, alafu kuna wimbo unaitwa Ayolela.
Nakumbuka hiyo.
Hivyo sasa baada ya hapo tena ikawa mambo yametokea tokea, nikawa siko tena na management. Kwa hiyo sasa wakati huo siko na management, ndio kwenye kujitafuta sasa, kujipata ndio shughuli, kwa sababu mwisho wa siku mi sijazoea, naweza nikabeba kazi yangu nikampa nani au nikafanya kitu gani ili iweze kufika kazi yangu sehemu fulani, kwa sababu vitu vyote vilikuwa vinaendeshwa na watu. Ikabidi niwe kimya tu kwa sababu ya kukaa kwanza kusoma kitu na kusoma mchezo unaendaje, ili niweze kuweza kujimudu kusimama mimi kama mimi, japo ni ngumu, lakini inabidi tu niendeleze mapambano kama kawaida.
Kusoma mchezo ya.
Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwa kinasababisha mimi ukimya ni hicho tu.
Okay.
Kwa sasa hivi umerudi, una management mpya inakusimamia ama umerudi peke yako?
Sasa
Jeshi la mtu mmoja.
hivi siko na management bado, lakini sio kuwa sipendi kuwa na management, kwa sababu management inarahisisha vitu vingi, napenda kuwa nayo, lakini tu bado haijapatikana.
Yeah. Okay.
Na management huwezi kwenda Kariakoo kuitafuta, itakuja tu yenyewe.
Yeah.
Kiufupi tu sasa hivi nimekaa toka nimeanza mwaka jana mwisho mwisho hivi nahisi nimeanza kuachiachia project. Nilianza kuachia wimbo unaitwa I Do, na nafikiri upo hapa I Do.
Yeah. Yeah, tuna.
Kuna Akikuona nimeachia. Sasa hivi nina ngoma yangu mpya yenyewe ni audio tu. Hizo nilizotaja ni video, zina video kabisa. Kuna audio ambayo nimeachia juzi tu inaitwa Asomile.
Asomile.
Okay. Tuongee kidogo kuhusiana na masuala ya Sumile wakati producer pia huenda anaangalia hizo umetaja hapo akikuona na nyingine pia tuweze kuzicheza.
Akikuona na I Do.
Huu mpya sasa, idea ilitoka toka vipi kwanza hadi tukaamua tukae humu?
Kwenye Asomile.
Sasa Asomile kwanza ni jina la Kisukuma, yaani ni kama msomi au aliyesoma.
Asomile ni jina.
Ah, Sumile.
Yaani
Asomile wewe.
Ah, bwana.
namuongelea, yani wimbo wenyewe ni unahusiana na mambo sana ya sherehe sherehe za harusi hizi. Yaani kama mimi na sisi tuna mtoto wetu, anaolewa. Sasa tunamwambia yule muoaji, unamuoa mtoto wetu umemkuta ni msomi. Kwa hiyo tunampa maelekezo aende naye vizuri, asimchukulie poa yeye.
Ah, usimchukulie poa ujue.
Na amepata mwanamke msomi, asije akaona ameuziwa mbuzi kwenye gunia.
Mm.
Ah, ndo Asomile.
Kuna kiitikio pia nasema wantolo mwana wise wansanga somile, wantolo mwana wise wansanga somile, mtoto ana nuru huyu, ana nuru huyu, sunamuna anavyopendeza.
Mm. Na nuru.
Tokupa menona huyu, amenona huyu, sije mrudisha umemchakaza.
Hiyo nzuri sana.
Hawa Usukumani huko, hizo ndio nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye maharusi sana
Eh, na
Ah.
Usukumani. Lakini sasa ngoma zetu hazijawahi kuingia kwenye hii mitindo ya kimapiano, mitindo ya kisasa. Kwa hiyo mimi nimeona ngoja kwanza tuchukue mziki wetu na sisi tupate wa kujivunia kwenye maharusi yetu, na sisi Wasukuma na sisi tunaweza.
na
Wasukuma tumejipata kwenye piano.
hivi na hizi ngoma za mapiano zimekuwa zikikukata pia kwamba wasanii wamekuwa wanatoa sana hizi ngoma back to back za asili ya nchi
Yes. Yeah.
Mapiano.
nyingine. Yeah.
Kweli kabisa, midundo hiyo kweli imekuwa ndo inatamba. Kwa sababu gani? Tunashindwa hata kusema tunaweza tukaikwepa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa,
Mm.
kila kona ukipita utakutana na hizo mapiano. Tutasema tu mimi siwezi kuimba mapiano, ndio watu wengine wanakuta wanaleta kiburi, hawataki kufanya hizo style, hizo kazi, lakini mwisho wa siku inabidi tukubali tu.
Yeah.
Hivi wewe umepita sehemu ngapi ukakuta hakuna ngoma hizo zikilia?
Mm. Ah, kuna hii hapa nasema shu. Yeah, shu.
Shu.
Yaani utakutana na hivyo hivyo
Ukienda kule tena Chino wana man.
Huku sha
Unasema
tum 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 tum.
huku.
bwana watu mtu utupie juu. Kwani hivi ni nini ile?
Utupie juu, jicho linakuwa hivi, linakuwa hivi, kama unaumwa degedege.
Imeenda.
Ndio hivyo hivyo tunaishi nao.
Toa macho tu. Yeah, kwa hiyo kumbe it's okay kwenye sanaa sometimes kutembea na hizi trending.
Inabidi uende nazo kwa sababu sasa utavunga, lakini mwisho wa siku mi natafuta watu wapya, natafuta mashabiki wapya, na sasa hivi mashabiki wapya ndio wanapenda hivyo vitu, inabidi sasa uishi nao humo humo.
Okay.
Okay.
Sio kwa hatuwezi kufanya mavitu yetu tunayofanya, tunaweza vizuri sana tu tena sana, lakini yani inabidi tu uendane tu na vile upepo unavyokwenda.
Okay.
Sawa.
Wakati unatuelezea historia yako kidogo ya nyuma, ulitaja wasanii ambao ulikuwa unawasikiliza sana kwa kipindi kile, kina Ferooz, Dully Sykes, Q Chief, Mr.
Mr. Blue.
Blue. Sasa hivi pia kuna kizazi kipya, new generation.
Ndio.
Labda ni yupi ambaye unamsikiliza sana ama unatamani labda ufanye naye pia kolabo, ama kuna ambaye tayari labda mmeshafanya kolabo haijatoka?
Mimi nasikiliza nyimbo nyingi sana. Nasikiliza nyimbo nyingi sana nzuri. Napenda mimi mtu akitoa wimbo mzuri tu nasikiliza wowote ule. Sipendelei wala sichagui.
Ah, una favorite?
Lakini wasanii ni wengi sana na nawakubali. Mimi wasanii wote wanaofanya kazi nzuri nawakubali. Kwa mfano ukianza kuangalia sasa hivi utakutana na wasanii wengine hata huwajui majina, lakini wanatoa ngoma nzuri, unaipenda tu wimbo ila humjui.
Mfano.
Kwa hiyo mimi nasikiliza muziki wa watu wengi sana, nyimbo nyingi sana nazisikiliza. Siwezi nikasema fulani namsikiliza sana kwa sababu ni wasanii wengi sana nasikiliza nyimbo zao.
Ama unahofia kwamba si ningesema msanii huyu alafu mwingine akajisikia vibaya kuhusu mimi.
Hamna, siwezi kusema mtu atajisikia kumfagilia mtu, ninao wengi wa kuwafagilia yani. Kiufupi tu sioni kama nikimtaja mtu eti kwamba itasababisha mtu mwingine anune. Hapana, ni kawaida tu, ila nimeongea tu kwa ujumla. Napenda kazi nzuri, napenda nyimbo nzuri.
Okay.
Sina msanii yani eti yule kuna msanii eti nampenda sana mimi, hapana wana. Mimi nawapenda wote.
Na.
Yeah.
Kwa sasa kolabo yani hautamani kufanya na yeyote sasa hivi?
Natamani kufanya collab na wasanii wengi. Unajua tena mimi nataka niseme kitu kimoja. Natamani kufanya collab na msanii ambao kwa wakati fulani anafanya kitu kizuri. Najua kabisa nikifanya naye collab nitaongeza mashabiki wa kwake, nitaongeza na wa kwangu, tutafanya jambo kubwa.
Okay. Okay.
Imekuta ba umeenda ba studio kurecord, kutaba na msanii mdogo alafu akashindwa kukujua. Labda ukataka labda hata umuombe collab akaanza kukuvimbia bila kujua kwamba anayemvimbia ni PNC ujue.
Ndio, ndio.
Imekutokea hiyo? Kwa sababu kizazi hiki kimekuwa labda hawaelewi wasanii wa zamani
Yeah.
Ndio, ndio.
kwa sura ama kwa majina yao.
Ndio, ndio. Haijawahi kunitokea kwamba nimeenda studio labda nikatamani kufanya kitu na mtu labda akanivimbia, hapana. Sijawahi. Mara nyingi naongea nao watu ambao natamani kufanya nao kazi. Nakumbuka mara ya mwisho juzi kati hapa nilikuwa na chat na Madai. Nilikuwa naongea naye, kuna wimbo ambao nilimtumia demo, nilikuwa nataka ausikilize.
Okay.
Aliusikiliza tu akaniambia basi poa, tutaangalia ratiba yangu inakaaje tufanye kitu. Ila hii imekaa vizuri, tutaifanya.
Aliipenda.
Tutaifanya. Bahati nzuri sasa wakati anasema hivyo tutaifanya, na mimi nilikuwa niko kwenye mpango wa kuachia wimbo huu hapa. Kwa hiyo tupo bado na kila ninayeongea naye yuko vizuri tu. Mara kipindi cha nyuma pia nilikuwa naongea ongea na Rayvanny, tulikuwa tunapanga mipango ya kazi, lakini tukawa mambo ndio mengi mengi tu, hatujakaa ile kufanya kitu, lakini naona tuko tu sawa, tunaongea nao vizuri. Naweza nikaposti kitu hata WhatsApp, watu tuko nao yani wanashiriki pia kucheki status zangu. Kwa hiyo ina maana tuko pamoja, wananielewa bwana.
Yeah. Yeah. Jamani PNC asomile.
Yes.
Tunafahamiana vizuri. Bana video ya hii ngoma msomi.
Kwamba ni msomi.
Video ya hii ngoma tuitegemee lini?
Yeah.
Video bwana siwezi kuahidi sasa hivi, ujue mimi nafanya harakati zangu mimi kama mimi. Kwa hiyo kila kitu nitakipeleka kimimi kama mimi. Nitakuja kuahidi vitu vya uongo bure, ila wategemee tu video itakuja, na niko kwenye mpango wa kufanya video. Ukweli ndio uko hivyo, kwa sababu naamini kabisa upande wa video una nguvu kuliko audio pekee.
Yeah. Yeah. Kizazi hiki kimekuwa kikiamini pia kwenye muziki kidogo, kiki nyingi.
Zinaenda zina boost ule muziki wako. Hii haikupi tabu labda kuwemo kwenye miongoni mwa watu kizazi hiki?
Hizo kiki kiki.
Yeah.
Sasa kiki nazo sasa unajua inategemeana na hizo kiki zenyewe. Kweli kabisa kiki zina boost watu, lakini sasa kiki na hisi nazo zinakujaga na mipango, kwa sababu unaweza ukafanya kiki nyingine ikawa sio ya kukuboost ikakuchoresha. Kwa hiyo ikitokea mtu umepanga vizuri hizo kiki zako zinaweza kukusaidia, lakini unaweza ukazifanya kwa kutaka kuiga tu fulani anafanyaga kiki ili afanye kitu, ikawa kiki ya pikipiki.
Kio kiweka kimi nakataa.
Haieleweki.
Kwa hiyo hujawahi kufikiria nawe kufanya kiki kidogo, tushtue kidogo?
Noma sana. Of course alifanyaga huyo.
Nishafanyaga kiki nishafanyaga kiki ikawa kidwanzi sana.
Alifanya kiki, unakumbuka kimi?
Ehe.
Ikawa pikipiki.
Tuambie, nakumbuka.
Ile I say.
Ilikuwaje jamani?
Ile picha mpaka leo nikitazamaga ile
Basi tu.
Eh.
PNC kiukweli I say noma sana. Lakini najua kwamba nia yako ilikuwa ni ya dhati, kwa bahati mbaya the outcome haikuwa nzuri
Na ilikuwa sio mimi eti nimeipanga mimi, ilikuwa ni mipango ya ni plani ya pamoja tu, na ilikuwa ni kitu ambacho kinakuja kinaendana na hiyo vitu, lakini mwisho wa siku kitu kikawa hakijaendana na hivyo vitu, ikawa vimetoka vile na jambo halikwenda.
ya management. Okay.
Kwa hiyo wakati imetoka vile vitu, na huku sasa kwa kuna fukuto lipo linaendelea la chini kwa chini. Kuna vitu vikubwa vingi viliendelea hapa kati, lakini ni kuviacha tu kama vilivyo.
Okay, na Mungu ni mwema, maisha yanaendelea bana. Sawa bana, PNC huyu hapa mabibi na mabwana Bantu, tupigane story kadhaa kufahamu kuhusiana na muziki wake, tuka throwback pia kidogo kuhusiana jinsi ambavyo alianza.
Mm. Yeah.
Akazungumzia hapa jinsi ambavyo alikuwa yuko inspired na kile ambacho anafanya miaka ile, kina Mr. Blue, kina Q Chief, Feruz, Dully na wengine, na bahati nzuri akapata nafasi ya kufanya collab na Mr. Blue. Hawa wengine ushapata kufanya nao kazi tayari, kwa maana katika orodha hii ya hawa watu, kwa maana Dully, Q Chief pamoja na Feruz, ama haikupatikana hiyo nafasi kabisa?
Feruzi muda wote ningefanya naye kazi, Q Chief pia muda wote naweza nikafanya naye kazi au ningefanya nao kazi. Yaani nimebahatika kufanya katika ile mwanzo wangu ambao nilikuwa nikiwa na ndoto zangu zile za kufanya kazi na hao watu. Niliobahatika kufanya nao kazi, nilifanya na Fid Q, wimbo wangu unaitwa Rudi, ulikuwepo kwenye hiyo album ya ambayo nilifanya chini ya Mam GMC. Nilifanya na Mr Blue, nishawahi kufanya kazi na Ali Kiba inaitwa Mami, hatukufanyaga video.
Mm.
Na nani mwingine, na baadhi ya watu nawasahau kidogo, ni muda kidogo,
Okay.
Of course.
ila nilifanya fanya kazi na watu.
Mm.
Bushoke nimefanya naye kazi, kuna wimbo unaitwa Kwa Nini.
Yeah.
Nani mwingine, Neo Mitego nimefanya naye kazi. Katika watu nilikuwa nikipanga kufanya nao kazi pia nilifanya nao kazi, lakini sio wote, kuna wengine sikufanya nao kazi.
Yeah. Nah, no.
Na sasa hivi niko na plani zingine kabisa, sio tena za kufanya nao kazi wale watu, ila nina mpango wa kufanya kazi na watu ambao watanipa watu wapya, mashabiki wapya. Ndio kama narudia tena, mimi natafuta mashabiki
Yeah.
Wapya.
wapya.
Mm.
Okay.
Sawa, mi na swali la kizushi Raul kwa PNC eh? Unajua tumetoka kwenye trending, tulikuwa tunazungumza kuhusu wanandoa ambao walikuwa wanaishi kinyumba miaka 18 afu ndo wakaja wakaoana.
Ndio.
Sasa Wabantu wanatuambia wao ni mahusiano gani ama wamekaa kwa muda mrefu, yani wamekaa ni miaka mingapi wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi. Huyu jamaa yetu hapa Raul, mahusiano yake mafupi ilikuwa ni masaa 13 na dakika 42. Unaweza wewe ukatuambia labda mahusiano yako mafupi yalikuwa ni ya muda gani? Relationship yako?
Mahusiano yangu mimi mafupi, yaliyokuwa mafupi zaidi.
Mm.
Hivi mafupi zaidi sijui, ngoja nijikumbushe. Ilikuwa si ni mwezi, kitu kama
Mwezi.
Ah.
mwezi tu hivi.
Eh, eh.
Lakini sasa na hayo ndio alinifanya mpaka nikaimba wimbo wa Mbona.
Ah, kumbe.
Maana nilipata dodo hilo nani sehemu moja huko maeneo ya Kimara huko.
Ah. Asomile huyo.
Kimara kuna mdada nilimpenda sana.
Bwana we.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Rose, namtaja leo kama ananiona hapo.
Maskini.
Oh, Rosie.
Oh, maskini.
Ex wangu.
Aha.
Namkumbuka sana, tulikuwa tunapendana sana, lakini hatukugombana wala nini, tulitenganishwa tu, yeye alikuwa anaenda kusoma huko chuo Mwanza kule.
Mm.
Mimi nikawa nimebaki, yani tumebadilishana, mimi nimetoka Mwanza nimekuja Dar, yeye anatoka Dar anaenda Mwanza.
Oh.
Tukawa mahusiano yetu yamekatika kiivo tu.
Kusoma.
Bila ugomvi bila nini. Sasa
Long distance hizo. Kwa mwezi.
So ni mwezi mmoja.
hapo tena na akili kidogo za kitotototo aliniambia yeye, bwana, mimi naona tu hatutaweza tena kuendelea kwa sababu mimi tena niko huko shule huku, niko chuo huko, kwa hiyo sasa nitakudanganya tu, tuwezi kuwa tuna mahusiano wewe huko huko mimi niko huko, afu nitakuwa nakaa muda mrefu. Nikaona tu nimeachwa. Niliumia sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ilikuwa ni mwezi tu.
Maskini Rosie, popote ulipo tunakusalimia jamani.
Da, sema yenyewe inatisha huruma.
Kaishaolewa huyo saizi.
Kashaolewa?
Yeah.
Sijui, lakini atakuwa kaishaolewa muda
Hamna mawasiliano.
Ni muda mrefu Kimi.
mrefu. Sha sahau kabisa.
Haya, haya, nawe mwenzetu mpango wa kuoa tayari umeshaoa.
Mimi niko na mchumba.
Okay.
Sasa sio mwanze kunikimbia. Mchumba lakini bado hatujafunga ndoa.
Yeah. Yeah, lakini Mungu ni mwema.
Basi hapo sasa hivi sasa afadhali.
Ah, kwamba Yesu unajua wakishajuaga kwamba mtu ana mahusiano rasmi.
Msanii akishaonekana na mahusiano tu watu wanaanza mashabiki wa kike wanaona wanatoka nduki.
Kwamba huyu tena huyu.
Kweli
Yeah.
Oe.
inakuwaga hivyo?
Unajua ni kwa nini ambacho nilikuja kugundua? Watu wanaamini kwamba, yani wanampenda mtu, wanaamini ipo siku huenda kaja kuwa mtu wao.
Anaweza akaja kuwa
Hata kama hiyo siku haipo, lakini anaamini kwa sababu si yuko single.
Yeah.
Na mara siku ambayo Justin Bieber aliweka wazi mahusiano yake na yule ya Hailey Bieber, since pale ndo aliweza kupoteza mashabiki wengi sana wa kike.
Hailey.
Maana tena yule sio wetu tena. Umeona ya.
ni kweli kabisa hiyo ipo.
Kwa hiyo hiyo ipo sana hiyo. Yeah, kwamba jibu tena haliko wazi. Ila ukiwa uko single unaona kwamba kuna siku hata hapa tunavyoongea wanaamini wale kuna siku Kimi atakuja kuwa bibi wangu wewe. Kwa siku kusema na oh mimi ndo naolewa, watu bantu tunajua tutazame. Kimi sikia, useme ujue tutaachwa na wabantu hapa. Yaani mimi niko single jamani, sina mtu, niko mwenyewe.
Oho.
Sema fupi hawa. Noma sana.
Yes.
Bana, mipango kwa mashabiki wa PNC ambao walikuwa na hofu kwamba kwa sababu mwanzoni ulipotea kidogo ukarudi tena, wana wasiwasi kwamba huenda pia ikaja kwa hivyo baadaye.
Hatari.
Raundi hii seriousness ukoje kwenye kazi kaka?
Mimi kwa sasa hivi naweza nikasema sasa hivi kuna userious kwa namna moja au nyingine, nina userious mzuri tu wa kufanya kazi na mwenyewe na mipango yangu. Mwaka huu hapo, kutoka mwaka jana nilikuwa nina mpango huo, na mwaka huu umefika na komaa na mpango huo wa kuhakikisha napata mashabiki wangu wapya. Kwa hiyo sasa sitaangusha, nitajitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu niweze kufanya back to back, nifanye video, watu waweze kuwa karibu na mimi zaidi, na mimi nipate kuwa karibu na watu wangu na mashabiki. Kitu kama hicho tu. Mambo yapo yanakuja mengi zaidi na zaidi. Tunakimbizana na wakati. Katika wasanii ambao amekomaa kukimbizana na wakati ni mimi tu nani malejendari.
I say kiukweli kizazi chako nikitazama wengi hapo katikati waliishia njiani
Yeah.
Wengine wamekata tamaa kwa sababu wengine wanaamini kwamba hatuwezi kukimbizana na upepo. Mwingine ukimwambia sasa hivi aimbe piano anaona mimi niimbe kama watoto wa juzi ya. Lakini sasa hiyo sio kitu, kwa sababu sanaa ni kujaribu kufanya vitu tofauti tofauti.
kujichoresha.
Unafanya tu, huwezi jua, unaweza kufanya tu. Mtu mwingine anaweza kuna wimbo mmoja unakumbuka ulitokaga mtu kama analia tu.
Ai, ali trend. Ai, trend sana ule. Hakuna tavesi.
Umeona?
Yaani milio tu mwanzo mwisho.
Ilibamba tu kwa sababu mtu mwisho wa siku usikate tamaa na kitu chochote. Unaweza kufanya kitu siku hata hujategemea na kikaa kimeenda vizuri zaidi, ukajikuta uko kwenye reli nzuri kabisa.
Yeah. Kuna hili pia Kimi nimekuwa nikiona wasanii wa zamani walikuwa wanafanya sana sana, eh? Hata wapya pia. Kwenda mikoani huko, chaka tu chaka wanasema. Hizo nimekuwa nafanya hapo kwenda kwenye sababu kuna watu wanajua wanakuelewa brother huko, waambii kitu.
Ndio.
Yes, na walikuwa wanafanya hizi chaka tu chaka huko mitaa huko ndani ndani.
Chakatu chaka hizo, yani hizo zipo kwa sababu bila hivyo unafikiri kweli tungeweza tungekuwa tunaishije? Lazima tuzipige hizo kwa sababu alafu niliona hapa juzi kati kuna msanii mwenzetu alipiga hizo chakatu chaka, yani nini kama akaonekana kwenye mitandao labda ni aje, kwamba watu wakaitafsiri tofauti sana.
Alimrekodi
Hakuna kitu kizuri kama chakatuchaka, kwa sababu unawafikia watu ambao hawajawahi kufikiwa, na mwisho wa siku kule kuna mashabiki sana.
Kabisa.
Alafu washabiki wa kule sio wale wakuruka fence ili waingie, wenyewe wanaingia kiuhalali kabisa kwenye unaweza ukazungushiwa mtu kamba tu hivi na akasimama kule kaishatoa kiingilio, watu wanaangalia show na wamelipa hapo kiingilio.
Wanalipa fedha.
Ndio utashangaa sasa. Huko mjini uweke hivyo uone kama watu wote hawajaingia bure.
Mm.
Anataka kualikwa.
Kwa hiyo hizo ni show ambazo zipo ni nzuri tu. Chakatuchaka zipo na hatuwezi kuziacha. Mimi mwenyewe
Mm.
Pia zinalipa fresh.
zinalipa vizuri kwa sababu hizo zinakusaidia sana kuliko ukikaa mjini utakaa mjini huku utawapiga watu virungu sana. Lakini kama ukiwa unatoka unaenda kwenye chakatuchaka zako hizo, yule anayekusema wewe ukirudi huku anayekusema inawezekana anakusema yeye akawa hana
Mm.
Yeah, kweli.
chochote kitu, lakini wewe umeingiza kitu. Sasa kuna ubaya gani? Kwani tunaimba ili tupate nini?
No.
Si pesa. Pesa inatafutwa kokote. Kwa hiyo tupigeni chakatuchaka.
Mm. Sasa kuna swali hapa kutoka kwa Bantu anasema akajipanga vipi na mapokeo, maana sasa hivi mashabiki wengi wamejigawa na wagumu kutoka kwenye timu zao.
Bantu.
Anaitwa Jax kutoka Mbeya.
Ni kweli mashabiki kama ni wagumu kutoka kwenye timu zao, ndio hivyo inabidi tupambane kufanya vitu vizuri waweze kutuelewa na sisi waje kwenye timu zetu.
Kwamba mhm.
Afu
Mm.
Yeah.
hii timu si timu ya mpira gani?
Hiyo ya kwako eh?
Nani
Ama hizo timu?
Timu ya kweli.
hizi timu za saizi za muziki timu
Ah,
Sababu unajua kwenye mpira kweli mtu hawezi kutoka Simba akashabikia Yanga by any means.
Mimi naamini kwenye muziki mtu anaweza kapenda muziki mzuri tu.
Lakini kwenye muziki mambo yako tofauti. Ile ujue hilo kwenye event kapanda Mario, watu hao hao, kapanda Zuchu, wale wale kimi.
mm. Mhm.
Sasa kwa timu toke sasa hivi wanatoka mashabiki wa Zuchu wanaingiza mashabiki wa Nandy.
Ehe.
Ni wale wale. Kwa hiyo ni muziki bana ni universal.
Ehe.
Yeah, yani
Nani tu, yani mtu kikimgusa kitu atakipenda tu.
yeah.
Kwa sababu sidhani kama kuna habari za utimu sana kwenye muziki.
Mm.
Utimu wa kwenye muziki huu yani ni labda kwenye mitandao tu mtu ajiite mimi timu fulani, mimi timu fulani, lakini kwenye ngoma mtu imetoka ngoma anaisikiliza, redio haina timu, nini mitandao haina timu, nini nini, platform hazina timu.
Yeah, supporting iko tofauti. TV okay.
Mtu anasikiliza ngoma ameelewa, ataishabikia tu, kama ni nzuri itakuwa nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wenyewe kufanya kazi nzuri. Mimi naamini kama kazi nitafanya nzuri, basi itamgusa mtu yoyote na anaweza kawa upande wangu akashabikia kile ninachokifanya.
Mm. Mm.
Imekaa poa sana hiyo.
Show gani kali ambayo unakumbuka labda uliifanya enzi hizo ikakupa maokoto mengi?
Show mi show ambayo nilifanya ambayo nakumbuka ilikuwa nzuri sana, nilifanyaga Mombasa pale Ukunda.
Mm.
Nilifanyaga show moja nakumbuka ndio ilikuwa nzuri. Achana na maokoto, ilikuwa show nzuri sana kwa sababu ilinifanya niliona kumbe mashabiki bwana wakikupenda
Mhm.
Nakupenda.
wanakupenda sana.
Mm.
Maana nilikuwa hiyo stage yenyewe ilikuwa unapita kinjia hivi mpaka ufike stage, kuna duara kama hii hapo. Unatembea mpaka ufike kule ndio unaenda kupanda stejini. Upande huu kuna mashabiki, upande huu kuna mashabiki. Mashabiki kama walikuwa wamepangwa au walijipanga wenyewe, sijui waliambiana. Aisee, wakati napita naenda pale jukwani, sasa naambiwa sasa muda wa kuperform umefika, naenda jukwani.
Mm.
Unatembea unaenda kule. Huku kote nilipuliziwa perfume na wadada.
Oh.
Perfume, yani perfume ilikuwa sijeleweki nanukia perfume gani, maana nikisikia hivi harufu ni perfume nyingine.
Nyingine huku nyingine.
Yani ilikuwa ni fujo, yani kila mdada akashika perfume. Nikajiuliza walipangwa au ni aje?
Mhm.
Kiufupi ndio show ambayo niliona ilinionyesha upendo sana yani kwa mashabiki. Nikaona ukifanya kitu kizuri na kikafikia watu wanapendezwa nacho na watakuonyesha uzuri wako.
Mm. Kuna mtu pia katuma message kasema, asiwe mnyonge, sisi tutamsapoti kama mwanzo. Hawa basi
Yeah.
Nawakubali wa Bantu.
Nakubali pia hata mimi hiyo.
Yes, ujue
Nawakubali wa Bantu.
Yeah.
ndo wale mashabiki kindakindaki wanasema
Hao ndo
Safi
wanamjua
wenyewe.
sana.
since enzi hizo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wako pamoja na wewe PNC.
Nawakubali.
Lakini pia director alikuwa ananiambia hii video ya mbona hii PNC yani kama vile alikuwa anabembeleza sana yani.
Oya, alilia.
Yani uhalisia.
Nimesema mule.
Labda
Ilikuwa au ndio hiyo Rosie tena, kwa mkumbuka Rosie.
hamna.
Hamna wimbo wa Mbona niliuimba kwa hisia, lakini pia na sauti.
Tumefurahi sana kuwa na wewe by the way leo. Tumefurahi sana na mimi binafsi yangu ni shabiki mkubwa sana kwako kwa sababu nyimbo zako nilikuwa nawaandikia watu miaka hiyo na napata shilingi 50, 100,
Naam.
Oh.
200, 600.
Au ulikuwa na dedicate
Yeah, mimi nilikuwa najua lyrics.
Ah, yeye alikuwa anaandika lyrics kabisa.
Mimi nilikuwa najua sana kushika mashairi ya wasanii kwenye radio.
Ndio, ndio.
Nasikiliza, alafu sasa watu na hivyo. Tukaenda pia kwenye club hizi za udogo udogo miaka hiyo, labda kuna sherehe, kuna nini, mimi naimba mstari kwa mstari.
Ndio.
Kama ndo PNC pale nakwambia, nikiwa hivi nakwambia wasichana kule. Oh, kwa hiyo vitoto toto miaka hiyo Kimi.
Acha.
Oya hatari bwana.
Yeah.
Kwa hiyo maana nasema imekuwa pia leo imekuwa ni
Hatari sana.
Ni siku nzuri.
siku nzuri kukutana na mtu ambaye nilikuwa nasikiza muziki wake kwa ukubwa sana.
Yeah.
Sasa ambacho nimejifunza pia kwa maneno yako mwenyewe ambayo kama amenibariki ni kwamba kila kitu kina nafasi muda wowote ukitilia mkazo, haijalishi.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumeona watu wakubwa sana hata Marekani wameendelea kufanya na walifanya, nafasi pia zipo za kufanya hadi leo.
Ni kweli.
Mpaka leo wanafunga magoli Cristiano kama kawaida mbele ya vijana hawa kina Gavi na kina Pedri, hajali anafunga.
Sawa sawa.
Kwa bado na nafasi. Tucheki juzi hapa show pia 50 Cent ilifanya vizuri na kina
Ni kweli.
Yeah.
Eminem, licha kwamba alifanya vizuri miaka hiyo. So PNC, let's go mzee wangu. TV ni hii hapa, ngoma zako leta tupige nao story. Maredio kibao na yatafika na wabantu hawa pia wamekupokea brother.
Of course, Wabantu ndo hawa.
Ni kweli kabisa.
Haya.
Usirudi nyuma mzee wangu, usirudi nyuma kabisa.
Haina shida. Mimi bwana, kifupi tutazidi kupambana.
Yeah.
Hakuna mziki wa kijana, mziki wote tunapambana nao, au sio?
Yeah, kabisa mzee
Ndio.
Kwa sababu ukisema sasa hivi mimi nianze kujikatia tamaa sio kweli, kwa sababu kuna wazee watu wazima wapo wanakomaa na game wakina mzee King Kiki na wanatisha wakipanda kwenye mastage huko
wangu.
Sahihi kabisa.
maokoto kama kawaida. Kwa hiyo mimi najua, nataka niwaambie tu mashabiki zangu tuendelee kufuatiliana, waje kwenye account zangu Instagram pale PNC_TZ, wanifollow tu, tuwe karibu. Unajua tunahitaji
Bond, na bond.
kutengeneza namba ili tuwe tuna watu zaidi ambao tunaweza tukawa tunawafikishia vitu vyetu.
Okay. Sasa Rahul, nimepewa maelekezo kwamba kuna challenge hapa, alafu PNC ndo atakuwa judge.
Huh?
Unaweza ukahisi ni challenge ya aina gani?
I don't know man. Jana amenidhulumu hapa. Leo sina hata hamu.
Usiseme hivyo, usiseme umedhulumiwa, hujadhulumiwa. Haya, tunaambiwa challenge ya leo kwa mujibu wa waandazi wa kipindi ni kwamba ni kuimba. Tutaimba nyimbo ya PNC Mbona, alafu PNC atajaji nani ameimba vizuri.
Sawa sawa, itakuwa vizuri. Mimi nitajaji bila upendeleo.
Sasa mbona mimi kama lyrics sizikumbuki?
Sasa option nyingine ambayo sasa imebidi tuweze kusaidizana. Nilikuwa naomba piga verse moja. Piga verse moja.
Director tupigie verse moja na chorus.
Afu rudisha kwetu.
Alafu tunarudi. Yeah.
Mchuano unaanza. Umeonaje brother?
Mimi naeka sauti sawa.
Itakuwa vizuri.
Mimi naeka sauti sawa.
Kwa langu.
Kionjo.
Tunaanza na Kimi kwenye challenge yetu leo. Loud and clear kutoka hapa Kawe Beach, Dar es Salaam.
Mimi naomba niimbe chorus.
Ngoma enzi kwenye chorus hivyo. Ngoma inaanzia vesini.
Alafu inaanza verse.
Yes. Na uzuri wa mwamba kaanza na verse. Kila ngoma zao na verse.
PNC, hebu nianzishie ile verse ya.
Brother, kama jaji, kama jaji.
Au tumrahisishie kitu.
Kama jaji. Na kuomba mimi kama jaji. Usirahisi pia ngoma hapa.
Usirahisishie kitu.
Kaa pale brother.
Basi kweli.
Kula pension brother yangu.
Haya.
Hawa waga wananionea sana mimi hapa.
Mbona mimi nilishakuelewa.
Anze mbona lakini twende.
Mimi naimba jamani kwa uwezo wangu wa Bantu. Alafu tutapata Rahul, hebu imagine nashindana na mtu ambaye alikuwa anaandika hizi lyrics kwa watu.
Unaelewa sasa hii miaka hiyo.
Kweli? Mimi unajua mimi nilikuwa wapi enzi hizo? Haya, mimi naanza. Mbona mimi nilishakueleza kutoka moyoni, hutaki kunielewa. Ndio hivyo.
Kumaliza hapo. Rudisha pesa zetu.
Anasema ile Mr. Blue anaanzaje?
Baby, usimwache PNC.
Usimwache penzi, ona analia kwenye vesi.
Analia kwenye vesi. Una drive crazy.
Mwimbaji ametaka aanzishiwe huyu.
Noma. Sawa.
Yeah.
Jaji yupo hapa uzuri. Mimi niruhusuni, kiniruhusu naanza.
Sawa, twende twende.
Sawa, sasa.
Jawabu bado sijapata kabisa. Hivi kwa nini moyo wangu unautesa? Au sababu mapene sijashika? Au sababu mapene sijashika? Jawabu bado sijapata kabisa. Hivi kwa nini moyo wangu unautesa? Au sababu mapene sijashika? Au sababu mapene sijashika?
Tena nilishafika mpaka kwenu mimi.
Basi jaji, nafanya kazi yangu. Jaji, nitafanya kazi yangu vizuri kabisa. Nianze kujaji?
Hapa kuna upendeleo
Jaji.
Nianze kujaji?
nishaona utatokea.
Hakuna upendeleo, nasema kweli kabisa, aliyejitahidi. Nikiangalia sauti, tunaanzia upande ule pale kwa mdada. Mdada akafanya sauti yake inayokwenda na chorus vizuri na hajakosea neno hata moja. Jipigie makofi. Aya.
Ananipanga.
Jaji leo kupanga sana. So fresh.
Aya, sauti yake mdada imeendana endana kule kwa sababu imeendana endana kule kwa sababu hajakosea hata neno moja.
PNC kama tuko kwenye mashindano ya muziki.
Lakini tukija kwa bro hapa bwana Rahul, naona kuna vice versa kwa sababu anapiga jawabu bado sijapata kabisa, hivi kwa nini moyo wangu unautesa?
Of course.
Wakati pale mimi nasema jawabu bado sijapata kabisa, kipi chafanya moyo
Mpaka wangu na utesa, si ndio? Nimesema hivyo mbona?
Umesema hivyo?
Eh, bro.
Hebu rudia tena.
Rudia.
Ah.
Basi tufanye ngoma draw nini? Tufanye tu ngoma draw, lakini kuna neno niliona
Raul.
Eh?
kama umelikosea.
Raul.
Kweli, eh?
Nipe mkono.
Yaani jamani hata leo pia nimefeli.
Tufanye tu sasa, sikiliza, tufanye tu ngoma draw.
Sikiza PNC.
Tufanye tu ngoma ni ngoma draw, wote mmejitahidi japokuwa maana kuna neno lilikosea.
Hamna, japo bado sijapata kabisa. Kipi chafanya moyo wangu na utesa?
Hapo ulikuwa hujasema kipi chafanya, ulikuwa unasema hivi kwa nini moyo wangu
Nimesema haki ya Mungu. Raundi ya pili kule, nipoenda kule mbele kule ndo nikapiga hiyo.
Basi hii ngoma ni draw tu, tufanye tu ngoma draw, tutarudia tena huyu nani ushiriki kwa siku nyingine.
Verse la pili nipigane live, najua hapa brother. Hebu mwambie watazamaji. Verse la pili nimeenda na wewe live lote.
Ila kweli. Yeah.
Verse ya pili kweli tulienda live kule, tulienda live kabisa na ilikuwa iko magoli kabisa.
Wote hapa. Yeah, it's all about love by the way, the brother PNC tumeenjoy sana kiukweli na imekuwa ni siku tamu.
Yes. Yeah.
Hopefully hata nyumbani na wewe pia imekuwa ni siku tamu vile vile. Tafadhali ingia Instagram kumfollow brother. Nadhani akaunti ya mwanzo ilikuwa hacked.
Walihaki akaunti yangu.
Wali hack bana.
Sasa hivi nina akaunti mpya, sio kashangaa mbona ina watu wachache.
Kwa support account mpya hii pia inafanya vizuri pia. Yeah, ni mpya.
Natumia PNC_TZ_.
No, okay.
Pia wanaweza wakanicheki kwenye YouTube channel yangu, natumia PNC TZ.
PNC_TZ. Okay.
Basi.
Safi kabisa.
Haya, kuna mtu tukasema hivi, huyo jaji jamani, hapana. Mbona Raul katisha?
Kwa mimi nimependelea.
Umechokoza watu wana Raul wao.
Mimi nimependelea jamani.
We, bantu bana, we, waamini kitu bana.
Lakini si nimesema, mimi nimesema kweli,
Umesema ukweli. Amesema draw.
Of course, yeah.
hujakosea, umefanya vizuri,
Alafu
Tena kwenye chorus kiukweli Kim imefanya vizuri.
umeenda vizuri.
yeah, sauti ya
Kwenye chorus. Yeah.
Japo tu ulikuwa unachanganya kwenye kucheka kidogo.
kumtoa.
Yaani
Hilo tatizo lake la kudumu. Kwa hiyo tumwache.
una tatizo la kucheka.
Unaingia kwa bantu?
Okay, sawa. Wabantu wanamsupport Rahul. Anasema Rahul akubali kushindwa jamani. Huyu anasema Rahul kapatia mbona?
Mtata.
Pole bro na leo tena.
Imagine, imagine.
Basi sawa, mimi nafikiri imekuwa ni siku nzuri sana.
Naelewa. Imekuwa nzuri sana kabisa.
PNC tunakushukuru sana kwa kuja. Kama alivyosema Rahul, umekuwa wakati mzuri sana.
Yeah.
Tumekumbushana kidogo ya nyuma, lakini pia tumeweza kuelewa mipango yake. Kwa hiyo Mbantu ulipo support, ndo mziki huu.
Yeah.
Tukisema mziki mzuri, wale wanaimba kwa hisia na kila kitu, basi PNC ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya hivyo.
Kabisa.
Na sisi tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi.
Ndio.
Unajua leo kuna mechi Na muda sio mrefu inaanza.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya tukaondoka zetu mapema tuiwahi.
Mapema tuache pia Bantu.
Tukaangalie game eti.
Yeah, tukacheki game bana, Bantu pia waendelee.
By the way, ni Simba ama?
Yaani leo haina cha usimba.
Yeah.
Ndio support.
Mimi niko Yanga. Unaniona nimekaa kiyanga Yanga, lakini kiukweli leo Simba anacheza na timu ya nje, lazima niishabikie sana.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa sababu ni timu ambayo inatuwakilisha nchi yetu.
Yeah.
Yeah.
Huwezi ukaanza kusema eti leo tulete Usimba na Yanga, hiyo itakuwa sio nzuri.
Leo hamna leo.
Na tusilete hiyo Usimba na Yanga kwa leo.
Okay.
Yeah. To support.
Basi sawa, Rahul na lolote?
Lote mimi sina kikweli, love liko kubwa sana wiki hii, kawe pia love kuyo kubwa wiki ijayo.
Okay.
Kwa niaba ya kila mtu ambaye ameshiriki kuandaa kipindi hiki, kama alishika kamera ni Sule of course, shukrani sana kwake. Kama alikaa kwenye editations kule room of course ni Joshua, shukrani sana kwake. Na kama alikaa chumba cha kurushia matangazo ni Angel, shukrani kwake. Na kama pia alikaa kwenye mjumuiko wa habari zote hizi ni Mary Mwakibete, shukrani sana kwake. Kwa niaba ya Kevin Lamek, Jackson Sekiata, Kimi, mimi naitwa Rahul na tuko na PNC. Jumatatu pia ni siku na 10 kamili za jioni hapa hapa Tugumiane Bantu. Bye bye.
The Bantu, The Bantu.